Shalom, shalom watu wa Mungu, nikukaribishe kwenye madhabahu ya Bwana, na leo Mungu ametupa neema tujifunze kitu ambacho kitatusaidia. Leo tuna topic nasema hivi kwamba mtu mkuu na shujaa anatakiwa asikose haya mambo 9 maishani mwake. Unataka kuwa mtu mkuu, unataka kuwa shujaa, unataka kuwa mtu ambaye utakumbukwa vizazi na vizazi. Hakikisha haya mambo 9 usiyakose maishani mwako. Jambo la kwanza, usimkose Mungu. Ukisoma kwanza kitabu cha Mwanzo 12:2 na 3, maandiko yanasema kwamba umekuwa baraka na hakika atalikuza jina lako. Atakaye kubariki atabarikiwa na atakaye kulaani atalaaniwa. Lakini kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28:1 mpaka 14, Mungu ameshasema utakuwa juu siku zote, hautakuwa chini, utakuwa kichwa, hautakuwa mkia. Na mambo mengi sana ameyataja pale ya baraka kwa yule ambaye anamfata, anampenda na anafuata sheria ya Bwana. Lakini pia maandiko yanaendelea kumhitaji mwanadamu ajue ameumbwa kwa sura na kwa mfano wake. Soma Mwanzo 1:26 mpaka 28. Ili mwanadamu afanyeje? Atawale, amiliki, azalishe, aongezeke na kuzidishwa. Lakini mwanadamu wa sasa ni mwanadamu ambaye ni mwepesi kukata tamaa, kuchoka, kukosa mwelekeo na muda mwingine kujikuta kwamba hawezi akasonga mbele. Sasa kuna vitu unatakiwa ufanye na uhakikishe uwe navyo ili uweze kuwa shujaa na mtu atakayekumbukwa milele. Kitu cha kwanza nilichokwambia, lazima Mungu awe ndo tiketi namba 1 kwenye maisha yako. Ukimweka Mungu karibu yako, umeweka nuru. Petro, Yakobo na Yohana walikuwa ni watu wasiofaa, wasio na elimu, wasiojulikana, lakini Yesu alipoingia ndani ya maisha yao, sasa wamejenga historia na sasa ndo mitume na waongozaji wa Injili. Lakini pia tunamuona wakina Petro wanavua samaki usiku kucha wasipate chochote, lakini Yesu baada ya kuja kwenye maisha yao, historia ya maisha yao ikabadilika. Lakini kitu cha pili tunaona ujasiri au imani. Ujasiri au imani ni kitu ambacho kinatakikana. Kwa hiyo imani inakupa password ya kuweza kufanya chochote. Ukisoma Waebrania 11:1 anasema imani ni kuwa na uhakika. Uhakika unaokuwa nao ndio utakaoweza kukufanya mtu mkuu. Uhakika usio na matendo, ule uhakika si uhakika, bali ni kitu kinachokudanganya. Sasa unatakiwa uwe na neno la Kristo, lakini likuelekeze kutenda tendo linalotokana na lile neno. Ndio maana Yesu mwenyewe akaweka wazi kwenye kile kitabu cha Mathayo 7:24 mpaka 28, akasema wale wanaosikia maneno yangu na wasiyatende wanafananishwa kama watu waliojenga nyumba, lakini wakajenga kwenye mchanga. Ya maana upepo ulipokuja ile nyumba ilianguka, na anguko lilikuwa kubwa. Wengi tunahisi tunapoingia kanisani tukaomba tukasoma neno imetosha. Wengi tunatoka hapo hatufanyi jambo la kuhakikisha yale maneno tuliyojifunza yanafanya kazi. Wengi tunaomba baraka za Mungu za utajiri, lakini hatupati muda wa kuanzisha jambo ambalo Mungu aachilie baraka juu ya hilo jambo. Mungu anasema nitabariki kazi ya mikono yako, lakini leo watu wamepanga foreni makanisani, wanasema wanataka baraka za Mungu, lakini hawataki kuhusika kwa namna yoyote. Hakuna sehemu ambako Mungu amesema atakuachilia baraka bila kuhusika. Hata yule mama ambaye alikuwa na kapu la unga lisiishe, alikuwa na chanzo ambalo ni kapu. Kwa kazi ya Mungu ni kukupa nguvu na kukuzidisha, ila unahitaji uchukue hatua, unahitaji uwe na kitu cha kufanya, unahitaji uanzishe jambo kwenye maisha yako. Yule mama ambaye alikuwa ni mjane na watoto wake wanataka kuuzwa, Elisha akamuuliza una nini? Akasema nina kichupa cha mafuta kidogo. Akasema tafuta vyombo, jaza, na vyombo hivyo vikajaa vyote.
Kwa hiyo Mungu anaongeza nguvu. Ndio maana maandiko yanasema kwamba aisiye amepata utajiri kwa akili yake anajidanganya, maana Mungu ndiye atoaye nguvu za kupata utajiri. Hakupi utajiri, anakupa nguvu. Nguvu ni pamoja na afya, nguvu ni pamoja na baraka za kuzidishwa na kuongezeka kwenye kile unachokifanya. Ndio maana watu wa giza wanatoa kafara ili waongeze spidi na ulinzi kwenye biashara zao, kazi zao. Na unamhitaji Mungu kuongeza spidi na ulinzi, ila kama hauna kitu na unategemea fedha ishuke kutoka mbinguni au kitu kishuke kutoka mbinguni, hauna cha kufanya, unakesha kanisani, unaomba, unahisi kwamba sasa kuna muujiza utatokea wa ghafla. Ni kweli miujiza hiyo inatokea, lakini miujiza inakuja kwa watu ambao wana jambo wanafanya. Ndio maana Yesu akasema kwamba wale walionacho wataongezewa, hata wale wasiokuwa nacho, hata kile kidogo walichonacho watanyang'anywa. Aliye nacho atapewa kingine na kuzidishwa. Ndio tunaona yule wa talanta aliyowapa talanta, yule wa tano alipofanya kazi akazizalisha akapewa 10, yule wa 2 akapewa 4, lakini yule wa moja aliyepewa akakataa kufanyia kazi kile kipawa au ule ujuzi au ile elimu aliyokuwa nayo, baadaye alikuja akanyang'anywa na kutupwa. Kwa Mungu anapokupa ujuzi, Mungu anapokupa elimu, Mungu anapokupa kipawa, usipokifanyia kazi, Mungu atakunyang'anya, na muda mwingine watapewa wale na kuzidishwa wale ambavyo wanavyo vingi. Ndio maana unaweza ushangae mtu fulani, yeye mbona anazidi kuzidishwa na kuongezeka na kufanikiwa zaidi? Yaani tajiri anazidi kuwa tajiri na maskini anazidi kuwa maskini. Mtu nyota mwenye kipawa kikubwa anazidi kuzidishwa vipawa na kuongezeka na kumiliki, lakini wale wadogo wanazidi kupukutika. Ukisoma ukatafakari ukajua hayo yote ni maneno ya Yesu Kristo, kwamba aliye nacho ataongezewa na asiyekuwa nacho hata kile kidogo ananyang'anywa. Lakini kitu cha tatu ni nguvu ya maamuzi magumu. Ili ufanikiwe sana, uwe shujaa na mtu mkuu duniani, jifunze kuwa na nguvu ya maamuzi magumu. Kuna wengi linapokuja swala la kuchukua maamuzi magumu, labda kuacha kitu fulani, kuwaondoa watu fulani au kuchukua hatua fulani, huwa ni wazito sana. Wako tayari kuishi maisha yale ya mateso, ya mazoea, ya kitu kidogo. Wanaogopa kuanzisha kitu kikubwa kwa sababu wanahisi itakuwaje, sina ujuzi fulani, mimi nimezaliwa familia fulani, sisi nature yetu tuko hivi. Hapana, Mungu aliye ndani yako ni mkuu kuliko nature, kuliko aliyokutangulia, kuliko hali, kuliko matatizo, kuliko kisomo ulichosoma. Wengi kwenye Biblia hawakusoma lakini wakawa watu wakuu. Wengi walikuwa ni wanyonge, Mungu akawafanya watu wakuu. Kwa tunachotakiwa kujua, Mungu anaweza kuongeza nguvu ya speed pale tunapoonesha nia ya kufanya jambo kubwa kwenye maisha yetu. Lakini kitu cha nne, utatuzi wa matatizo sio kuyakimbia. Ili upate fedha, ili uwe mtu mkuu, ili uwe nyota, jifunze kutatua matatizo. Mamilioni ya watu tatizo linapotokea wanalaumu, ndio maana wengi ni maskini. Lakini ndani ya matatizo ndo kuna fedha, ndani ya matatizo ndo kuna zawadi ya fedha, ndani ya matatizo ya watu ndo kuna umaarufu. Unapotatua matatizo ya watu, watu wataanza kusimuliana, wewe una tatizo fulani, nenda sehemu fulani, nenda kwa nani, nenda kwa nani. Na hapo ndipo jina lako linakuwa. Mungu halikuzi jina lako umelala tu ndani, umejifungia, unaomba tu na hauchukui hatua. Lazima omba, lakini chukua hatua, tatua matatizo ya watu ili Mungu akubariki. Kumbuka fedha imejificha kwenye matatizo ya watu, na unaweza kutumia kipawa chako ulichonacho kutatua matatizo ya watu. Unaweza kutumia ujuzi ulio nao au elimu ulio nayo au maarifa ulio nayo au nguvu ulio nayo kutatua matatizo. Unapotatua matatizo ya watu wakuu au watu wengi, ndio utapata fedha ya watu wengi. Ukitatua matatizo ya mtaa, unapata fedha ya mtaa. Ukitatua matatizo ya taifa, unapata fedha ya taifa. Ukitatua matatizo ya kimataifa, utapata fedha ya kimataifa. Haya ni kufundishayo, yaweke kama kibao cha moyo wako. Wengi wanakimbia matatizo, ndio maana tunazidi kuwa watu wa kawaida duniani. Lakini kitu cha tano, lazima uwe tayari kukabiliana na changamoto au mashambulizi kwa upole, hekima na bila hofu. Lazima ujue kwamba unapokuwa unatafuta ukuu, kuna wengi wanataka wakuangushe, Unapoanzisha safari ambayo huenda ni ya tofauti na watu wengine, utapitia changamoto, lakini pia utakabiliana na watu ambao huenda wanahisi utakuwa mtu mkuu. Wanaweza wawe ni watu wa giza au watu wa nuru. Kwa hiyo vita yetu si juu ya damu na nyama, bali kwenye ulimwengu wa roho. Lakini kuna wengine pia vita inakuja hadi kwenye ulimwengu wa roho, I mean wa mwili. Unashangaa ni rafiki yako anakupinga, ndugu au mfanyabiashara mwenzako, au muda mwingine serikali, au muda mwingine shirika fulani. Kwa hiyo lazima ujue namna ya kukabiliana na changamoto, matatizo, vikwazo kwa upole, kwa hekima na bila hofu. Maana maandiko yanasema heri wale wapole, maana watairithi nchi. Yesu mwenyewe anasema heri wenye hekima, maana hao watakuwa mwangaza wa anga. Soma kile kitabu cha Danieli sura ya 12 mstari wa 3. Lakini anamwambia Yoshua 1:1 mpaka 9, anakuambia usiogope, maana mimi ni Mungu wako, usifadhaike, maana nitakuwa ni mimi nimekwambia uwe jasiri na moyo wa ushujaa. Kwa hiyo jifunze kuwa jasiri, jifunze kuwa na moyo wa ushujaa, jifunze kutoruhusu hofu. Hofu kwenye maisha ni adui mkubwa wa watu wengi. Na si kusema wale watu wanaofanya mambo makubwa kwamba hawakuwahi kuwa na hofu. Ila ujasiri ni ile hali ya kutengeneza mawazo ya kuishinda hofu, sio kuikimbia hofu. Kwamba unaweka mawazo, nia na ubunifu ambao utahakikisha ile hofu inapiga magoti mbele ya yale maamuzi au imani au ujasiri unaoleta kwenye maisha yako. Lakini kitu cha sita unachotakiwa kufanya, hakikisha unakuwa na maono, lakini pia na hekima ya kusonga mbele. Wengi kwa sababu ya kushindwa kupata hekima ya Mungu, hatuna ubunifu, hatuna maarifa. Lakini wengi kwa sababu ya kutokuwa na maono tunaangamia au ndoto zetu hazitimii. Maono ni picha ya mbeleni ambayo unaweza usiwe umeshapata, lakini una uhakika. Lakini wengi kwa sababu ya kutumia macho yao, wakiona mbele wanaona ni kama giza, hakuna uwezekano wa kutoa, wanakata tamaa. Lakini unapomtegemea Mungu, maono yake yanaweza kukufikisha mbali. Kwa kipindi fulani unaweza ukataliwe. Unapotaka kuanzisha kitu unaweza ujione kama haitowezekana. Vita inaweza kuwa kubwa, uone mbele yako giza, huoni pa kutokea. Lakini unapozidi kumwamini Mungu, unayaombea hayo maono yako na unazidi kusonga mbele, unaweka malengo, mikakati, mipango, Mungu atathibitisha kile unachokifanya. Lakini ukikaa ukatulia, ukahisi maono yatajitimiza yenyewe au Mungu atakuja ashuke ayatimize maono yako, baadaye utashangaa unabaki pale pale. Mungu anahitaji watu wanaochukua hatua na kusonga mbele. Mungu ni Mungu wa maamuzi magumu, Mungu wa safari ya kila siku, Mungu anayetaka tusonge mbele. Kumbuka Musa wakiwa wamefika mbele ya bahari ya Shamu, wakataka kusimama, mara anarudi anaanza kumtafuta Mungu na kumwambia, oh Mungu, inakuwaje hapa? Wana wa Israeli wakiwa wanalia, Mungu anakuambia, kwa nini unasimama Musa? Usisimame, zidi kusonga mbele. Kwa hiyo unapokutana na kikwazo, Mungu anakuwa anataka uzidi kusonga mbele. Usiogope kikwazo, usiogope changamoto, usiogope kizuizi. Maana hayo yapo kwa lengo la kukuimarisha, yapo kwa lengo ya kukuvusha na kukufanya uwe imara zaidi. Hivi unajua kuna watu kwa sababu ya kutopitia magumu mwanzo, baadaye walipopitia magumu na wameshafika juu, wamedondoka na wameshinda kuinuka. Lakini unapopitia misingi ya changamoto mwanzo, baadaye utakuwa imara, hata kikwazo kije vipi hakitoweza kukudhuru. Kumbuka, lazima tujifunze kwa watu waliofanikiwa, lakini pia kwa watu waliofeli. Kwa nini kwa watu waliofanikiwa? Ili tujue siri za namna ya kufanikiwa. Lakini kwa waliofeli, ili tujue ni vitu gani viliwafelisha na namna ya kuviepuka, au na namna ya kutengeneza misuli ya imani ya kuweza kushinda majaribu. Maana maandiko yanasema majaribu ni mtaji ya kuongeza imani. Majaribu ni namna na vitu vinavyoweza kukusaidia uwe imara pale ambapo ungekata tamaa na kushindwa kusonga mbele. Lakini kitu cha saba, maandalizi ya ufahamu wa mambo yote unayoyataka. Jifunze kuwa na ufahamu, jifunze kupata elimu. Unahitaji kuwa mtumishi wa Mungu.
Ni kweli Mungu amekuita, lakini tafuta ufahamu na elimu na jifunze. Yesu ameitwa na Mungu mwenyewe, amekuja kwa ajili ya ukombozi na ni Mungu mwenyewe, lakini alikuwa akikutwa akiwa na miaka 12 hekaluni na wazee akijifunza. Tunamwona watu mbalimbali. Musa anaenda kwa kuhani wa Midian anajifunza, na kwa Farao alikuwa anajifunza. Lakini tunaona wengi sana wakipata mafunzo. Tunamwona Paulo baada ya kuitwa, tunaona anatumia miaka 3.5 akiwa kwenye mafundisho. Na mamilioni ya watu walikaa kwenye mafundisho. Wanafunzi wa Yesu wenyewe kabla ya kuja kukabidhiwa na kuruhusiwa kwenda kufanya kazi, walikaa wakafundishwa kama wanafunzi. Baadaye wakaja wakatumwa kama mitume ili waeneze Injili, baada ya kuambia kwamba nenda, lakini mnisubiri Yerusalemu hadi itakapoajia nguvu. Na walikaa katika mafundisho, na Yesu mwenyewe miaka ile 3.5 yote alikuwa akiwafundisha. Lakini kitu cha nane, kwa hiyo kabla ya kuangalia kitu cha nane, kwa hiyo ninachotaka nikwambie, tafuta ufahamu na maarifa ya mambo tofauti tofauti: maarifa ya uchumi, maarifa ya mahusiano, maarifa ya fedha, maarifa ya kiroho, maarifa ya kuwa mtu mkuu, maarifa ya kufanya mambo tofauti tofauti. Mtu mwenye maarifa na akili ndiye atakayeheshimika, Mithali inasema. Lakini nane, nguvu katika kuishi kwa nidhamu, tabia njema, furaha katikati ya mashambulizi. Lazima tujue kuna wakati tunashambuliwa, kuna wakati tutaonewa, kuna wakati tutaumizwa, kuna wakati mambo tuliyoyategemea yatatupa furaha yataleta machungu. Lakini Daudi ananifurahisha, anasema nikajitia moyo. Wengi tunasubiri watu watutie moyo, lakini katikati ya majaribu kuna wakati hutompata mtu wa kukutia moyo. Hapo wengi ndo wanaokunywa sumu, hapo wengi ndo wanaopoteza uhai, wengine wanaugua magonjwa ya presha, kisukari. Ni kwa sababu wanasubiri watu wa kuwatia moyo na wasiwaone. Kujifunze kujitia moyo, jifunze kuwa na furaha hata katikati ya majaribu. Jifunze kuanza kuchukulia uzito na upinzani kama njia ya kukuinua. Ndio maana Yesu mwenyewe akatuonya akasema kwamba tunaposhambuliwa kwa ajili ya utukufu wake tushangilie na kufurahi. Tunaposhambuliwa kwa ajili ya jina lake tushangilie na kufurahi. Hapa alikuwa na maana gani? Kwamba tuache kuangalia yale mashambulizi tukayachukua kwa uzito, kwani tunapomkiri Kristo na kumwamini hatushambuliwi sisi bali yeye, maana yeye ndo ameshachukua madhaifu yetu. Tunachotakiwa tuzidi kuwa na mioyo ya kusema kwamba kama Yesu alifanywa hivi, kama yeye mti mbichi ulifanywa hivi, je, sisi miti mikavu tutafanywaje? Kwa hiyo kwa ujasiri huo utazidi kusonga mbele, kwa sababu Yesu yuko ndani yako. Unatakiwa pia utengeneze nidhamu binafsi ambayo inakuepusha na mambo yasiyofaa na kukuweka kwenye mambo yanayofaa. Wengi leo kwa sababu ya kukosa nidhamu binafsi nzuri na tabia njema, wamepukutika, wamelogwa, wamekosa mwelekeo, ndoto zao zimekufa. Wengi kwa sababu ya kuendekeza zinaa, starehe, anasa, umbea, utapeli, wizi, kukosa heshima, matusi, mengi yamewaharibu na ndoto zao zimeharibika kwa sababu imani yao kwa watu wengine imepotea. Kwa jifunze kuwa na nidhamu njema, jifunze kuwa na tabia njema, jifunze kuishi maisha ya furaha. Kumbuka Wathesalonike wa kwanza sura ile ya 5 mstari wa 16 mpaka 18. Yesu anasema furahini, nasema furahini siku zote, upole wenu ujulikane na watu wote. Kujifunze kufurahi hata katikati ya changamoto, maana maandiko yanasema furaha ni dawa nzuri, lakini uchungu ni kama sumu inayoweza kukuharibu na kuchoma mifupa yako. Lakini mwisho kabisa, kitu cha 9 ambacho nakushauri kama unataka kuwa mtu mkuu, shujaa ambaye atafanya mambo makubwa maishani, lazima utafute vigezo kwa kile unachotaka ili usipoteze muda, nguvu na fedha. Lazima uangalie unataka nini kwenye maisha. Lazima uangalie nitafanyaje ili kitu kitimie. Lakini pia nifanyeje nisikate tamaa juu ya hichi kitu. Wengi wanapokuwa na ndoto kubwa, wakiwa wanasonga mbele, ni kama hakuna mabadiliko yote yanatokea. Wengi wanakata tamaa, wengi wanajiengua, wengi wanahisi kama Mungu amewaacha.
Wengine ni kwenye huduma. Alipoanzisha huduma akajikuta kila kitu amepoteza. Amewekeza fedha yake yote, akaunti ikakata, akaweka maisha yake, hali ikaanza kuwa ngumu, maisha yakaanza kuwa magumu. Sasa ikafikia hatua akaanza kudoubt, hivi Mungu ameniita kweli? Lakini wana wa Israeli walipokuwa wameitwa watoke Misri waende Kanaani, walipoanza kunungunika, kuanza kuwa na hofu kama Mungu yuko upande wao, Mungu alichofanya ni kukasirika, kuwatumia nyoka wa moto na kuwateketeza wengine wakafia jangwani. Mungu anahitaji tuwe na imani hata katikati ya changamoto, katikati ya majaribu, hata katikati ya yeye Mungu anapokuwa kimya kwenye maisha yetu. Si kila wakati kwenye safari yako inapoanza Mungu atasema. Mwanzo kabla ya kukuita ukaanza kufanya kazi, anaweza ajionyeshe kwa viwango vikubwa, lakini unapoanza kazi anaweza apotee akae kimya. Na hapo ndipo wengi wanachoka, wanakata tamaa, wengine wanatafuta mbadala kwa kwenda kwa shetani, wakihisi labda Mungu hayupo upande wao. Ni kama wana wa Israeli walipoamua kumwambia Haruni atengeneze ndama wa dhahabu pale Musa alipoenda siku 40 kule mlima Sinai, wakaona ni kama harudi, wakaanza kuhisi labda Musa amekufa huko, kwa hiyo watafute ndama wa dhahabu wa mwabudu. Kwa hiyo kwenye maisha yako usije ukafanya maamuzi yasiyo sahihi pale unapoona kama Mungu yuko kimya kwenye maisha yako. Ukiona yupo kimya, ina maana anataka kutengenezee ubunifu, anataka kutengenezee uvumilivu. Maana maandiko yanasema inadumu imani, tumaini na upendo. Kwa hiyo Mungu anataka umpende tu hata kama umuoni, uvumilie tu na utumaini hata kama uoni, lakini pia uwe na imani, yani uwe na uhakika kwamba inawezekana, maana Mungu yupo hata kama muda mwingine. Ndio maana masuala ya imani yanataka tusiende kwa kuona, bali kwa maono na kuamini kwamba ipo. Maana maandiko yanasema amtafutaye Mungu lazima kwanza aamini yupo na huwapa thawabu wanaomtafuta. Hayo yote yanakuthibitishia kwenye process nzima ya haya yanayokufundisha. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Mungu amenipa neema nizidi kukuelekeza mambo ya sirini na mambo ya dunia hii na mambo baada ya dunia hii yatakayoweza kujiri kwa maisha ya wanadamu wote hapa duniani. Lakini pia nataka nikukumbushe usiache kuja madhabahuni. Tupo Kimara Korogwe jijini Dar es Salaam. Namba ya simu iko pale, utatutafuta na Mungu atakuelekeza na utaweza kufika na utaweza kupata matokeo makubwa kwenye maisha yako. Tuna vitabu, tuna ushauri, lakini pia usiache kumpenda Mungu, kumtafuta na kumwamini. Usiache kujitoa kwa ajili ya Injili. Unaweza usapoti Injili popote pale unaposikiliza ili tuzidi kuwafikia mamilioni ya watu duniani. Kwa namba ya simu ya kusapoti Injili kwa moyo mweupe na kwa moyo wa upendo, namba ya simu iko pale, usiache kusapoti. Maandiko anasema atakayejitoa kwa ajili ya Injili atapata mara 100 hapa, kisha uzima wa milele. Kumbuka, utakapotoa Mungu atakuzidisha. Usitoe kwa sababu natoa kwamba ni sheria, hapana. Toa kwa moyo kwamba hapa ninapokula chakula cha kiroho Mungu atanibariki na kunizidisha na nitaongezeka. Au naweka mbegu yangu hii sehemu ambako hakuna nondo wala kutu, ambapo waharibupo. Kwa hiyo ni maisha ya kuwa tayari kujitoa kwa kazi yoyote ya Mungu kwa moyo wa upendo na moyo wa kujitolea, alafu Mungu atabariki kazi ya mikono yako. Na kuombea kwa Mungu Baba, katika jina la Yesu, watoto hawa nawaombea kwa imani, wale ambao watasapoti kazi yako ili tuweze kufanya mambo ya kujenga ufalme wako zaidi na zaidi, mengi sana ambayo Mungu umeweka maono juu ya hayo. Na waombea kila atakayehusika kwa namna moja ama nyingine, usiache kumkumbuka, asiache kuwa kama Kornelio, ambapo siku moja ukasema sadaka zako na maombi yako yamepokelewa. Nami naachilia baraka za kuongezeka, kuzidishwa, kufanikiwa kwa watu wakuu. Nami naachilia baraka na nguvu ya utajiri juu ya watu hawa ambao Mungu umewapa neema ya kusapoti kazi yako. Najua ni Mungu umeachilia maono yako makubwa, na ni injili inatakiwa ifike duniani kote kupitia maredio, kupitia ma TV, kupitia vyombo vya habari, kupitia madhabahu na vitu vingi sana. Mungu nakuomba usiache kuwagusa watu hawa waliohusika, kila aliyehusika na hata ambaye hajahusika.
Mungu, naomba kwa jina lako, achilia neema na baraka, ushirika wako umwongoze, neema ya Kristo imwongoze na upendo wa Baba umwongoze, umzidishe na kumwongeza kwa speed mara 100, mara 1000 zaidi, ili akazidi kuwa juu asiwe chini, akawe kichwa asiwe mkia. Maana maandiko yanasema mkono unaotoa ndio unaopokea. Nami naachilia baraka kwa sababu umeamua kusapoti kazi ya Mungu. Mungu akuzidishe. Maana maandiko yanasema kila atakayejitoa kwa ajili ya Injili, maana atapata mara 100 hapa, kisha uzima wa milele. Mungu akubariki sana, Mungu akuinue zaidi, na Mungu akufanyie nyota ya milele hapa duniani, na kisha upate mbingu kirahisi. I love you in Jesus name. Shalom.